Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndĩrakaya ndĩ gũkũ Vietnam.
So guys, hiyo umesikia hapo ni audio recording ya Nduta jana, ilitumwa jana saa 3 kamili. Hii ni baada ya kunyongwa saa 2:30. Ni audio ambayo imetumwa kutoka Vietnam. So nataka uisikilize, na kwa sababu aliongea Kikuyu, nataka uisikilize alafu nitai explain na Kiswahili kwa mafanzi wangu ambaye amuelewi Kikuyu vizuri. Nitawaelezea ni nini alikuwa anasema. Hebu tusikize kwanza ya audio.
Do you have a final statement?
Yes, I do.
Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndĩrakaya ndĩ gũkũ Vietnam. Mami wakwa, nĩ sorry mũno mwĩna my sister, na ndũrĩa ndĩtĩirio na inyuĩ na ũrĩa ndĩmũconorete. Mami, nĩ ndĩerete mũno, nĩerete mũno mami, ndahoya ũndekere. Ingĩaga gũcoka, ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndũrĩra mwana wakwa, no ũtigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya. Wũima mami, ngwĩka atĩa mami na nĩerete. Nĩngũthaitha thirikari ya Kenya mũtuĩke a kũndeithia. Ũndũ ũyũ ndiekire nĩ kwenda, no rĩrĩ, nĩ kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrũ kũrĩ na andũ aya atandatũ, atumia erĩ nĩ famous na nĩ moĩkaine mũno. Ndagũthaitha, ndamũthaitha mũnyitĩrĩre. Thengia ũyũ nĩ hinya wa thĩna, nĩerete ndamũthaitha mũnjigue.
We guys, hiyo sasa ndo voice note yenye na trend saa hizi. Enye Nduta jana nasikia imetumwa kwa familia yake huko Murang'a. Nduta sasa, kwa wale nilikuwa nimewambia ndawaelezea wale mafans wangu amjui Kiswahili, amsikii Kikuyu vizuri, nawaelezea kwa Kiswahili. So kwa hiyo voice note Nduta anaanza na kusema yeye anaitwa Margaret Nduta na anatoka Kenya. After hapo anaanza kuomba mama yake msamaha, akiambia mama yake sikufanya hivyo kwa kupenda nini nini, akiomba mama yake msamaha. Halafu kwa hiyo voice note akiongea na mama yake anasema kwa hiyo voice record ya kwamba ambia mtoto wangu nampenda sana. Anaambia mama yake in case sita make it, ambia mtoto wangu mimi nampenda sana na mwili yangu mama, ninakuomba isikae huku Vietnam in case nitakufa. Unaona? In case nitakufa, anasema, anaambia mama yake mwili wangu isikae huku Vietnam, munirudishe nizikwe wapi? Kenya. Unaona? Nizikwe Kenya. Sasa hiyo ndo voice ina trend. Alafu after hapo tunamsikia akisema vizuri kuna watu sita kwa serikali wahusika wakuu. Anasema kuna wanawake wawili very famous na kuna wanaume wengine wanne wanatoka ndani ya serikali. Wanatoka ndani ya nini? Ya serikali. Sasa anasema hao watu washikwe. Alikuwa anaendelea kuelezea, lakini ni kama kulia na machozi na huzuni. Unajua hapo sasa ndio inakuanga amewekewa sasa hiyo kamba kwa shingo hapa hivi, akiambiwa say your last word. Anakuanga amewekewa hiyo kamba hapa kwa shingo. Sasa ndio unapatanga alikuwa na huzuni, alikuwa anajaribu kuendelea kuelezea atutajie majina ya hawa watu sita ambao walihusika kumpeleka huko, akakata sauti. Sasa sijui ni kunyongwa, alinyongwa, sauti ikaisha mara moja, ama ni alishikwa na huzuni akalia sana akakataa kuendelesha, ama ikuwe amefanya hivyo kwa kuprotect familia yake. Kwa kuprotect familia yake. Guys, hey, hii ni noma. Unajua pale Vietnam Ama mahali popote unasikia mtu anataka kuuawa ama amehukumiwa life sentence, kitu huwa ina happen ni unapewanga useme last word. Kila kitu, hata Osama bin Laden wakati alikuwa ananyongwa alipewanga chance aseme the last word. Kuna wengine wanachagua, unajua huko kifo ndo hukumiwe kifo, sisi nini na kuhukumu Mungu, ni wewe mwenyewe unachaguanga which type of death unataka. Kuna wengine huwa wanachagua waweke kwa fridge, hiyo baridi freezer iwaue. Kuna wengine wanachagua wachomwe, wawekwe kwa ile nini ya kuchomwa mwili alafu yakishwe. Kuna wengine huwa wanachagua shock. Kuna wengine huwa wanachagua tu wazikwe hai. Kuna wengine yani Vietnam, hizo makesi zote zenye niliwaambia 20 ambayo watu wanahukumiwanga kifo, kila mtu anapewanga chance kwa koti, we mwenyewe uchague. Na unajua Nduta alisema I don't have a lawyer, mimi sina lawyer, mimi sina family, mimi niko hivyo. So hakuna mtu yote alikuwa anamwakilisha hapo. Alafu unajua before unyongwe kuna kuanga na familia yako pale ambaye inatakiwa iweke nini signature, isign kwamba imekubali umepatikana na hatia na unafaa kunyo. Lakini Nduta alisema ana familia, sasa ikakuwa hivyo. Na ni hawa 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 magaidi hawa wenye wako Kenya ndo alidanganya Nduta. Ndo alidanganya Nduta, wewe sema una familia, sema wewe ni yatima, sema wewe hukuwa na hiyo madawa iliyeko bahati mbaya, hiyo kokeni iliyeko bahati mbaya kwa bagi yako, hujui ni nani aliweka. Walimdanganya aseme hivyo ati ndo afungwe kifungo, amalizie kifungo yake alafu aachiliwe. Kumbe kulikuwa kuna umana. Saizi Nduta ana wish angesema kuna lawyer hata wake Kenya aende amtetee. Aende amtetee. So guys, hiyo ndo audio tumeipata. Na unajua vizuri wenye watu unaweza enda usearch hiyo kifungo ya mauaji venye inakuanga. After tu wewe kumaliza tu your last word yenye umepewa, huyo jamaa tu anavutanga tu kama ni kamba, kama ni bunduki anakuvuta trigger, anakushoot. Hivyo ndo inakuanga. Hivyo ndo inakuanga. So Nduta alifaa auawe jana saa 1:30. Saa 1:30 ndo alikuwa akule supper. Saa 2:30 auawe tarehe 17 hapo Vietnam. Sasa kufikia saa hii, jana jioni ulisikia serikali ya Kenya yenyewe ikisema mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu, kesi ya Nduta ni ngumu sana. Ngumu sana. Ngumu sana. Na Vietnam baada ya kupokea ripoti ya ombi la Kenya, ulisikia venye walirudisha, wakasema sheria yao haisazi mtu yoyote, haibembelezi anybody. Uwe Mvietnamese ama usiwe Mvietnamese, uwe citizen or non-citizen. Na wakasema vizuri, we don't interfere with what? Our law. So Vietnam ikipitisha sheria imeshapitisha. Na unajua wangesema ati watoe ya Nduta wamrudishe, obvious raia wa wenye wamenyongwa wote huko Vietnam wangeenda kustaki hiyo serikali. Kwa nini? Na mlisema vizuri, hii sheria iko ina deal na raia ama mwenye si raia. So guys, kama huja subscribe, mimi ningeomba usubscribe. Usubscribe ndo usipitwenge na mambo moto moto. Niliwaambia mimi ni DCI, nafanyanga uchunguzi kabisa chini ya maji na kuletea na all the evidence that unahitaji. Nimepata hiyo audio. Nimepata hiyo audio, umeisikiza, na kama wewe ni Mkikuyu na unaweza elezea hapo kama ni ukweli venye nimesema kwa Kiswahili Nduta amesema kwa hiyo audio. Finished. Imeisha, mambo imeisha. Mambo imeisha. Hii hata najua serikali ya Kenya inajua, ni venye tu inaogopa ita explain aje. Itaelezea nini? They fail to save Nduta. They fail. Tutawaambia they fail to save. Nduta anasema vizuri. In case sita make it, mom. In case sita make it. Please, msiache mwili yangu huku. Muikujie mwende munizike nyumbani. Na nimeenda, hivyo ndo nimeenda. Hivyo ndo nimeenda. Niliwaambia silali, sifungi macho, simu yangu izimi moto, inakaa kwa charging, nikifanya uchunguzi na utafiti za ndani kabisa, shehe.